Waiteni wale vijana watoke nje. Walipotoka nje, mfalme akasema, kuanzia siku ya leo ninyi ndio mtakuwa wakubwa hapa.
Aha.
Ninyi ndio mtaongoza serikali.
Aha.
Kile wanakufanyia kibaya, neema atageuza, kitakuletea ushindi.
Aha. Amen. Amen.
Wamerusha Yusufu kwa jela, wakifikiria atakufia pale, lakini neema akamtoa.
Aha. Aha. Amen.
Salimia mtu mwambie, hapo amekurusha, neema atakutoa.
Hapo amekurusha. Neema
Hapo amekurusha kwa madeni, neema atakutoa.
hapo amekurusha. Neema
Hapo amekurusha kwa magonjwa, neema atakutoa.
amekurusha. Neema atakutoa.
Pigia neema makofi mazuri.
Hallelujah.
Walimrusha Yusufu katika, kwanza walitangulia kumuuza. Sema acha tumalizane haka kijana kametusumbua sana. Go to hell. Kijana akaenda kule, alienda akaenda kuajiriwa nyumba ya mkubwa.
Je.
Walikuwa wanataka kumuua, walikuwa wanafikiria anaenda kuteswa, walikuwa wanafikiria anaenda kuwekwa korokoroni. Neema ikampeleka kwa mkubwa.
Amen.
Ukinifungia nyumba, kesho tutakutana na nyumba, nikiwa na nyumba yangu.
Aha. Amen.
Ukininyima chakula, kesho utanipata na mahulu sele nauza chakula.
Aha. Amen.
Yes. Yes. Ukinirusha nje, kesho utakuta najengea watu na waweka ndani.
Aha.
Hapana cheza na neema.
Amen.
Nasema hapana cheza na neema.
Amen.
Hapana cheza na mtu aliye na neema.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kitabu kile cha Waamuzi 11.
Yusufu alipouzwa nje ya Potifa, ndugu zake walikuwa wanafikiria ya kwamba kameenda kuisha. Kumbe neema imemwangusha kwa mkubwa. Akakaa kwa mkubwa, akafanya kazi vizuri. Mke wake akamrusha prison, akifikiria ya kwamba anaenda kuisha. Huko prison Biblia inasema God was with him.
Amen.
And he gained favor before the big people there.
Hallelujah. Amen.
Na wakuu wa prison wakamfanya mkubwa.
Aha.
Hapana cheza na mtu aliye na neema.
Amen.
Hapana cheza na mtu aliye na neema.
Amen.
Nisaidie kutingiza jirani, mwambie hapana cheza na mtu aliye na neema.
Cheza na mtu aliye na neema.
Amen.
Amen.
Akiwa jela, watu wawili wakaota ndoto na wakaja kwake, akawasaidia na akawaambia, mkitoka nje, mimi nimefungwa bure, mimi hakuna kitu nilifanya, nilifungwa bure, na nyinyi mnajuana na mkubwa, endeni mwambie mkubwa. Maandiko inasema walipoenda kwa mkubwa wakamsahau. Na sio kumsahau, walitumia uchawi. Amen.
Amen.
Ukiangalia hiyo scripture in the book of in the King James Version, the Bible inasema they forgot Joseph. They forgot. Katika dictionary there is no word like forgot. Amen. Ni kumaanisha ni kumsahau kulio na uchawi ndani. Walimsahau, lakini walipomsahau, Firauni mwenyewe akaota ndoto. Alipoota ndoto ikashindikana kuitafsiri, ikabidi wamkumbuke.
Aha.
Waliokukataa watakutafuta.
Amen.
Hey, naongea na watu wawili tu lakini sawa.
Amen.